Tupokee, maana tuko wote watatu hapa. Mimi nimefungiwa, niko lock up, kwa hiyo lazima
Uko lock up?
Eh.
Oho, sasa shoga yangu, umeona sasa kitu ulichokifanya? Umeona ulichokifanya, dada wa kazi anakupeleka lock up kweli. Mabosi, mbona mnapenda kujitakia mambo ambayo hayafai? Eh? Ungemtoa kwa amani saa hizi.
Nimebaki sababu nimekubali tu kuchapwa, lakini hali sio nzuri kabisa. Hata maelezo yangu na yake hapa, hata wanaoishi majirani zangu wanaona hii issue.
Hapana, dada hachapwi, huyo ni mfanyakazi, na imani hata mapolisi hapo watakuwa wamekwambia, maana wao ni wasimamizi wa sheria. Dada ukiona unamshindwa, unamrudisha ulikomtoa, lakini usimchape. Ukimchapa ndio hayo mambo sasa, huko lock up kweli. Jamani, mteja wangu unaenda lock up kwa ajili ya dada.
Mimi mpaka tarehe 21 ameomba, anaomba aondoke. Dada yule mwenzake na Teta akamwambia itabidi tu usubiri kidogo, lakini mume wangu akawa amemwambiaje, kama huwezi kabisa wewe mwambie tu imeshindikana. Akaamka asubuhi akasema nimewasiliana naye, yuko tayari kufanyaje, kuvumilia hadi hizo siku, lakini akaniambia yeye amepata nini, hawezi kufanya bure, amepata hasara, mshahara huu natuma kwenu na hizo siku zingine hatolipwa. Kwa hiyo yeye ana mipango yake mingine.
Ah, sasa utaratibu wa dhamana huo unaeleweka kwamba lazima dada anapokuja kazini amalize mwaka, yaani huo utaratibu huwa uko wazi, lakini lakini pia tunapowaambia wabaki kazini, na sisi tunaongea nao vizuri tu kwamba ili wewe usipate changamoto wakati unasubiria dada mwingine ukiwa huna dada.
Alishindwa.
Kwa hiyo ndo maana hata kwenye mkataba tumeandika, dada, kama bosi wako asiporidhika na huduma yako na utendaji wako wa kazi, inabidi usubiri wakati analetewa dada mwingine.
Sawa sawa.
Hivyo vyote ni kwa ajili ya kuhakikisha nyinyi hampati usumbufu. Lakini sasa eh?
Sasa je, wewe unaongea hivyo, tunakubaliana sawa kwenye simu, lakini maisha yangu mimi na yeye anakuwa ananitesa, nyie hamuoni.
Haya, haina shida.
Ndio maana lazima tu nitalalamikiwa, sina mtu wa kunitetea.
Sasa sawa basi, kama ikiwa ni hivyo unasema jamani, mimi hapana, mimi nitasubiria tu dada bora aondoke, ili nini uwe eh?
Nilisema mara kibao, hata sio mara moja, kila siku nalia na ofisi. Basi nitasubiria akiwa huko, wenyewe tu wananionea huruma, lakini hata yeye alishasema mimi sitaweza kuendelea, alivunja mwenyewe.
Mm.
Lakini ofisi haielewi mpaka leo tumefikia hapa, mimi mbele za watu mtu ananitokea.
Hapana, wewe umempiga dada bwana, wewe umempiga dada, usitulaumu kabisa. Wewe umempiga dada, na tuna kifungu kwenye huo mkataba tumesema dada wa kazi hapigwi. Wakikushinda tutakubadilishia mwingine. Hata wadada tunawakataza kuto kupiga watoto wenu. Mimi huyo dada leo nimeongea naye, nimemsema sana, ameniambia alimpiga mtoto wako. Nikamwambia wewe ni kwa sababu umemwahi bosi wako amekupiga leo ndio ukaona uchungu ukakimbilia polisi, lakini wewe ulivyompiga mtoto wake, naye bosi alitakiwa akupeleke polisi, kwa sababu sisi tunasimamia lililo la haki. Hatutetei tu wafanyakazi, tunatetea pia na watoto wenu na familia zenu. Ulichokikosea na ambacho hutakiwi kukirudia tena dada, ni kumpiga, kumshika mtoto wa mtu umpige tena. Ushukuru hapo umempiga hajafa, angekufia. Eh, hawa watoto huwezi kujua wale wana magonjwa gani, wana manini. We unamshika mtoto wa mtu anakufa, we hujaishia jela ukaacha familia yako, na nasikia una katoto kachanga. Kwa hiyo unatakiwa tu ukubali makosa. Leo saa nyingine tunajifunza kutokana na makosa ambayo tunayatenda. Leo umetenda kosa kubwa sana la kisheria la kupiga dada wa kazi, tayari unashikiliwa na polisi, uko rumande, na uhakika kuna vitu vingi sana utatoka hapo. Ukitoka hapo, wadada wa kazi hawaguswi. Ukiona mtoto wa mtu anakufanya wewe upate hasira, muache, mpeleke, mrudishe ulikomtoa, ili uepukane na matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza, kwa sababu sasa na hawa wadada anaweza kuja kuweka hasira kwa mtoto huyo. Upendo aliwahi kumpiga mtoto, lakini anaweza akampiga zaidi akamuumiza. Kwa hiyo unapompiga dada wa kazi, usifikiri wewe unamkomoa yeye, unakomoa na watoto wako. Una watoto wachanga, wewe bado una safari ndefu ya kufanya kazi na wadada wa kazi. Umesikia dadangu? Halo?
Nakusikiliza, mi naona tu natetea upande mmoja. Mimi pale ni dada, hata nikikutumia tu mimi pale tuna CCTV kamera, hata nikikutumia mambo yake mimi nanyamaza kama mlevi.
Mi nafikiri hujaelewa tunachosema. Sisemi kama dada hana makosa, nachosema usimshike mtoto wa mtu kamchapa, huyo ni mfanyakazi, sio mtoto wako. Yaani nachosema kosa lako kubwa ni kupiga dada. Sisemi kama huyo dada hajafanya makosa kwamba yani sisemi, siko upande wa kusema kwamba dada labda alichofanya ni sawa. No, Na nimekwambia moja ya kitu ambacho ameniambia kibaya sana ni kupiga mtoto wako, na nimeshamkemea sana. Lakini ninachokisema na wewe ambacho umekifanya kosa, pamoja na mtu kukosea, huendi kutenda kosa lingine la wewe kumpiga, ndicho ninachokisema.
Haya dada, nimekuelewa.
Sawa dada, ngoja tuangalie basi uweze kupata dada mwingine kwa haraka. Lakini kwa hiyo kesi ya dada hapo, nafikiri polisi wao wanajua utaratibu, maana hiyo ni kesi ya kisheria ya kijinai.
Haya dada.
Haya, poa jamani. Haya mabosi, msipige watu. Bosi anaongea na mimi yuko rumande. Msipige wadada, naomba nisisitize, usipige mtoto wa mtu. Akija akakufia uende jela kwa sababu ya dada wa kazi kweli? Hawa watu wanakuja kutusaidia. Amekuja kwako, unaona hawezi kufanya majukumu yake vile unavyotaka, mrudishe ulikomtoa. Yaani hapa naongea kwa ujumla kabisa, aidha umemtoa Wadada Center, umemtoa kijijini, maana hapa kuna wengi tena ambao hamtaki kuchukua wadada kwenye vituo kama hivi ambako wadada wanaelimishwa haki zao na nini na nini. Ni kwa sababu mna hizo tabia za kuwanyanyasa, kuwapiga na kuwafanyia ukatili wa aina mbalimbali. Sasa wadada siku hizi wako TikTok, wako Instagram, wako YouTube, wanaona, wanajifunza, wako Facebook. Utakuja kumfanyia tukio ujikute huko mwenzenu ndio hivi yuko rumande. Kwa sababu gani? Kampiga dada. Dada apigwi. Na nyie wadada mnapiga watoto wa watu, kitawakuta kitu, utajikuta jela. Shauri zenu. Sisi hatusimami upande wowote, tutasimama kwenye haki. Watoto hawapigwi. Tukasikia dada kapiga mtoto, jela. Tukasikia bosi kapiga dada, jela na faini juu. Haya, mimi kwetu sisi huo ndio msimamo wetu. Jamani, tutende yaliyo ya haki. Nilisema huu mradi sio kwa ajili ya kutumikia pesa, hapana. Huu mradi unamtumikia Mungu. Pesa ni matokeo na pesa ni zinatusaidia, yani ni kama nyenzo ya kukusaidia kufikisha malengo fulani. Malengo yetu ni kuleta awareness kwenye hii sekta ya kazi za nyumbani, mabosi na wadada waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba watu wanafanya hizi kazi kwa kuzingatia haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, maana huo ndio ufalme wa Mungu tulioagizwa kuja kuufanya. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Sasa ufalme wa Mungu ni nini? Haki. Ukisimamia haki, majanga hayatakukuta. Hakikisha unasimamia haki. Dada anafanya mambo yake huelewi, basi mrudishe ukomtoa. Na mara nyingi ni nyie mnaolazimisha dada yule wa kibajaji kiwe Range Rover. Hapana, dada traditional hawezi kuwa professional wa malezi, hawezi kuwa professional wa kufua au nguo hazitakati. Ndio traditional huyo, ndio umfundishe sasa. Una kazi ya kufundisha, kuelekeza mpaka atakapokuja kuelewa jinsi ya kufua nguo zikatakata. Una uwezo? Haya, ma professional housekeeper hao ndio wanaojua mambo ya laundry, tena wanakuja wanafanya kiprofessional, jinsi ya kupanga nguo, kufua nguo, kuiron nguo, kufanya nini. Hao hela yake kidogo imechangamka. Sasa jamani, tunapowaelimisha hapa, mnabaki nyinyi kwa sababu mnatumikia pesa, mnaangalia tu hela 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 hela. Sio hela hapa, tunakwenda na lile la haki. Nataka dada mzuri, inabidi umlipe vizuri. Hauna uwezo huyo ambaye umeamua kumchagua wa hali ya kipato chako, nenda naye pole pole. Utakapotaka kwenda naye kwa hasira, kwa kulazimisha pikipiki iwe ni ndege, ndio mambo ya mwisho wa siku, nakamata mtoto wa mtu, unatandika, unatandika, baadaye unajikuta jela. Haya, usiseme hatujawaelimisha jamani, hii ndio kazi iliyotuweka hapa, na imani kwenye hii case study ndio tunaambiaga topiki zetu tunazipata kwenye case studies tunazokutana nazo kwenye huu mradi, na hizo ndio priority. Kipaumbele chetu ni kumulika kama tunavyosema sisi, tumeambiwa ni nuru ya ulimwengu, tumeambiwa ni chumvi ya ulimwengu, ni amira. Yani tunatakiwa kuja kuakisi masuala ya haki, masuala ya amani, masuala ya furaha kwenye familia zenu kupitia mradi wetu huu. So guys, so far ndio hivyo. Message sent and delivered. Okay?